Mbwewe oye! Mbwewe oye! Kusikilizana oye! Ukimya oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu, sasa nyinyi mtulie, mnatupotezea muda. Maana furaha ikizidi sana unaharibu. Ndugu zangu wananchi wenzangu, ndugu zangu wananchi wenzangu wa kata ya Mbwewe, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wana Mbwewe, alo nyie mlio mbele hapa, alo nyie mliovaa njano, naombeni utulivu. Ndugu zangu wana Mbwewe, kwa kweli kwanza nitoe salamu zangu za shukurani kubwa sana kwenu, lakini kwa kipekee kabisa niendelee kuwashukuru sana wazee, wakina mama, vijana kwa dua zenu na mambo yanakwenda vizuri katika Mbwewe. Niliona ni busara sana, sio sisi tuje hapa tujisimulie wenyewe, lakini ni muhimu mnapokuja katika mikutano kama hii ya wananchi kupata nafasi ya kuzungumza ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kutatua kero za maeneo yetu. Mheshimiwa Diwani, leo imekuwa siku ndefu sana. Tumeanza asubuhi tukifanya kazi ya kuzunguka katika maeneo yetu ya wilaya yetu, lakini hususa eneo hili la kata ya Mbwewe ambalo ndio siku ya leo tumelizunguka eneo lote. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia heri katika afya zetu na tukafika katika viwanja hivi vya mzee wetu Alhaji Msonde, babu yetu kwa tulio wengi. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Diwani, nikupongeze wewe pamoja na wenye viti wako wa vijiji kwa kazi kubwa ya kimaendeleo tulioiona katika maeneo yetu. Kiukweli hakuna njia ndefu isiyokuwa na kona. Unajua kwenye barabara, kaa tu Mheshimiwa Diwani, katika barabara ambazo nimewahi kutembea Tanzania, barabara ambazo zinasifika kwa urefu kwa maana zimenyoka ni barabara yetu hii ya Chalinze Segera na ile barabara ya inaitwa Bahi Singida. Ni moja ya barabara ambazo zimenyoka sana. Lakini wainjinia wanajua kwa nini barabara hizo zimenyoka, sitaki kuingia huko. Lakini pamoja na unyoofu huo, yako maeneo yanakona. Nataka nizungumze nini ndugu diwani na ndugu wananchi? Safari ya maendeleo sio safari iliyonyooka kama barabara yetu hii. Safari ya maendeleo ina mambo mengi. Na ndio maana nilimwambia diwani hapa na viongozi wa vijiji kwamba tunapokwenda kwenye mikutano, pamoja na mafanikio mazuri ya ilani ambayo tumeyafanya, lakini mimi kama kiongozi na kwa miongozo ya Chama cha Mapinduzi inatutaka tukutane na watu na tuwape watu nafasi waweze kuelezea changamoto zilizobaki katika maeneo yao. Na hiyo ndiyo maana ya kuwa kwenye mkutano jioni ya leo. Tumekutana hapa kwanza tupeane habari zilizo njema, kwa maana ilani imetekelezwa vipi katika maeneo yetu. Lakini baada ya kujua tumetekeleza nini kwenye ilani, pia tuzungumze juu ya changamoto za maisha yetu. Mmeeleza mambo mengi sana, mimi nimewasikia, nimewaelewa. Lakini kiukweli, halo, za nini zote hizi? Bwana, nyinyi ma DJ msitaki kuniharibia mkutano wangu. Make mmekuwa wajuzi mpaka sasa mnafika sehemu mnalazimisha pia sasa muda gani wa kuongea, muda gani wa kunyamaza. Msifanye hivyo. Siku nyingine hamtopata safari. Maanake Lazima wajue kwamba aliyoleta hapa ni mimi. Kwa hiyo wawe na adabu kidogo. Na nyinyi ndio wakubwa wetu mnaotuleta hapa. Sasa haipendezi, unajua mmetulia vizuri alafu ghafla nakuja mtu, hebu nyamaza kidogo useme hili. Hapana. Msifanye hivyo. Na tunaomba sana siku nyingine mjipange vizuri. Ndugu mwenyekiti wetu wa kijiji, ni ukweli kwamba pamoja na mafanikio yaliyopo katika eneo hili, lakini bado changamoto zipo. Kwa mfano, imeelezwa kwa lugha nzuri sana juu ya mafanikio makubwa tuliyopata katika utekelezaji wa utandazaji wa maji katika maeneo yetu haya. Kata hii ya Mbwewe ni moja kati ya kata ambazo zinakuwa kila siku. Jana tulipokuwa tunaelekea kwa mfano hii barabara inayokwenda Changalikwa, ziko nyumba zikuwepo. Lakini leo Mbwewe unayojua jana sio hii ya leo. Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mahitaji ya kupeleka nishati katika nyumba za watu yameongezeka. Mahitaji ya kupeleka maji katika nyumba za watu nayo pia yameongezeka. Ndugu zangu, programu ya umeme ya REA ambayo ndiyo imekuwa mkombozi katika maeneo mengi huko katika maeneo yetu ya kata ya Mbwewe iligawanyika katika fezi kuu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya makao makuu ya vijiji vyetu yanafikiwa na nishati ya umeme. Watoto oye! Watoto kama mwezi kukaa mbele hapa, rudini nyuma. Maeneo yote ya makao makuu ya vijiji vyetu yamefikiwa na nishati ya umeme. Tumeweza kufanya hivyo. Lakini awamu ya pili ni kuhakikisha kwamba vitongoji vyetu vyote ambavyo ndivyo vinatengeneza iko kijiji kwa mjumuiko wake, navyo pia tunavifikishia nishati ya umeme. Awamu ya tatu ikaja na programu ndogo ndogo, mojawapo ikiwepo programu ile ya ujazilizo. Kwa maana unaweza kukuta kama katika eneo hili hapa ambao ni makao makuu ya kijiji chetu, labda nyumba zilizofikiwa na umeme labda ni nyumba mbili au tatu, nyingine tano 10 hazijafikiwa na umeme. Programu ya ujazilizo inakwenda kujazilia katika nyumba zile ambazo zimekosa umeme. Kwa hiyo ndugu yangu diwani na ndugu kiongozi wetu wa kijiji, vilio hivi si kwamba vitakwisha kesho, vitaendelea kuwepo hata wiki ijayo, kwa sababu sasa hivi tupo katika utekelezaji wa REA awamu ya tatu kipande cha pili, ambayo hiyo inakuja kupeleka umeme katika maeneo yote ya vitongoji ambavyo vilikuwa havijafikiwa umeme, lakini pia kwenda kujazilizia katika maeneo ambayo yamepungukiwa na nyumba zenye mahitaji ya umeme. REA oye! Ndugu zangu, nataka nikuhakikishieni serikali yenu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Miezi miwili iliyopita tulipitisha bajeti. Mimi mbunge wenu nikiwemo sehemu ya wapitishaji wa bajeti hiyo, ili kwenda kutandaza umeme katika maeneo yote ambayo hayana umeme. Nataka nikuhakikishieni Mbwewe kama kata ni moja ya kata ambayo inakwenda kupewa umeme kata nzima na vijiji vyake vyote na vitongoji vyake vyote. Nani kama Mama Samia? Kilichopo ni waombeni mambo makubwa mawili. La kwanza, mtoe ushirikiano mkubwa kwa wenzetu wanaopeleka umeme katika nyumba zetu. La pili, nyumba ambazo hatujafanya wiring, twende tukafanya wiring. Maana yako baadhi ya maeneo unakwenda ukifika pale, kwa mfano kama sio mbaya sana kwa taja jioni ya leo, wenzetu kwa mfano pale kwa Msanja. Kwa Msanja pale umeme umepita katika nyumba hivi, wale ndugu zangu pale umeme haujaingia kwenye nyumba zao. Unawauliza mnasubiri nini? Wanasubiri wasema bwana tutaweka tu. Lakini nataka nikukumbusheni, yako baadhi ya maeneo tulipokuwa tunawaambia umeme ni shilingi 27,000, walituona sisi kama tunatania. Leo bei zimebadilika, zimekwenda 320,000. Wako baadhi ya watu wanalia na vilio hivyo ni vingi sana. Nataka niwakumbusheni tena, msije baadaye tukalalamika umeme umefika 700,000. Ndugu zangu wa Mbwewe, leo Laki tatu na ngapi? 20. Kesho itafika 400,000. Kesho itafika laki ngapi? Ndugu zangu, hizi unasema kwa lugha ya Kiingereza ni opportunity. Tuzikimbilie. Aliwahi kuzungumza hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Akatuambia, na wakati mwingine tulimuona kama vile mwehu anayepiga kelele. Alisema wakati mwingine hata kama una nguzo, hata kama una mti mkubwa hivi uko mbele ya nyumba yako, kama uwe pale, wewe chukua kibao weka pale, alafu weka mashine hiyo ya kwesa ya nini inaitwaje? Mita. Weka. Watu wakasema mbwanga huyu kanini? Leo hii mnalia. Uongo kweli? Mbwewe oye. Bahati nzuri unajua mambo haya ni kama usiku ukawa mchana, asubuhi ndio ikawa mchana, ikawa jioni ndio siku imekwisha. Narudia tena, serikali yenu imeendelea kutenga pesa kuwafikia nishati. Nikuombeni sana tutumie nafasi hii kuweza kutumia vizuri opportunity iliyopo tuweze kupatiwa nishati katika manyumba yetu. Lakini pamoja na hilo pia, hadithi ya umeme inafanana pia na maji. Tulipokuja mara mwisho katika viwanja hivi hivi tulikumbushana pamoja na maji, mabomba yanayopita hapa katika maeneo yetu. Lakini mwisho wa siku malengo makubwa ya kuleta huduma hii ni maji yaingie katika nyumba zetu. Kipindi kile bomba lilikuwa linauzwa sio 20,000 sio 10,000 kwa mita moja. Leo bomba linafika shilingi 100,000. Manake pia ukitaka kuingiza maji nyumbani hesabu ya iwi ile ya juzi. Naombeni sana wanambwewe wenzangu, tuhakikishe kwamba tunapeleka nishati hizi na maji nyumbani kwetu. Maji haya yakatusaidie majumbani mwetu. Lakini pamoja na hayo, bwana, huyu bwana aliyerusha kidole chake pale juu akizime mara moja. Dani, hebu kidole chako iko naomba kizime mara moja. Bwana, nyinyi mbona kama mmekaa kiujuma ujuma hivi watu wangu leo? Maana nataka niongee huku mara mmefanya hiki. Yaani hapa nyinyi vibweka vibweka. Bwana, kesho nakuja peke yangu. Sitaki mtu mwingine yote kufuatana na mimi. Maana watu mmekaa kiujuma ujuma hivi yani. Sielewi sisi mnataka kitu gani hapa Mbwewe. Lakini pamoja na hayo, hayo yalikuwa mazungumzo baada ya habari. Mheshimiwa Diwani, nikupongeze sana. Lakini vilio vya wananchi hawa tumesikia. Na hapa kwa kweli pamoja na kwamba yako mengi ya umuhimu, lakini kwa kweli kilio cha kituo cha afya ni jambo la muhimu sana. Kituo cha afya ni jambo la muhimu sana. Leo hii tuko hapa sisi kwa sababu afya zetu nzuri. Wale ambao afya zao hazijakaa vizuri hawapo maeneo haya. Ndio ujue umuhimu wa afya. Lakini pia afya ndiyo msingi wa maendeleo katika jamii yoyote iliyo hai. Huwezi kuwa na jamii iliyo hai kama watu wenyewe wote wanaumwa. Jamii yoyote iliyo hai inahesabika kwanza kwa kuwa na afya zilizo nzuri. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Diwani, mimi na wenzangu wakati unaongea hapa unatuambia jambo la afya, nilikuwa naongea na kaimu DMO. Namuuliza tumejipangaje ndani ya halmashauri yetu. Maana mimi kazi yangu wananchi wakilia nasema. Sasa nyinyi ndio wa kusikiliza na kuyafanyia kazi. Wakanambia kwamba Mheshimiwa Mbunge, sisi kama halmashauri tumekwisha omba fedha kwa wenzetu TAMISEMI wanaoshughulikia miradi hii ya afya, na tusubiri tupate ili tuone kama tunaweza tukatenga afya katika maeneo yetu ya Mbwewe. Kwa hiyo na Mbwewe, sitaki kuahidi niwe muongo, lakini kama mbunge wenu nalitambua jambo hilo. Lakini ilani imetuelekeza kujenga vituo vya afya katika kila kata. La msingi kwetu sisi, kaimu DMO, tutafute pesa sasa mradi wa ujenzi wa kituo cha afya uanze mara moja ndani ya kata yetu ya Mbwewe. Hayo mengine ya wenzetu wa TAMISEMI waje kutusaidia. Maana wasije hapa kutukuta sisi kama vile hatuwezi kabisa kutembea. Hiyo sio maana yake. Lakini jambo zuri na kubwa kuliko yote, mmezungumza wana Mbwewe hapa, na ili jambo Limesisitizwa sana na kila mtu na likachagizwa na vijana wetu wa shule hawa. Jambo la ujenzi wa sekondari wa Mbwewe. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja wana Mbwewe. Unajua hapa Mbwewe miradi mikubwa yote ya Mbwewe inayoletwa, sijui mna tatizo gani ndugu zangu wa Mbwewe. Nyinyi kila jambo zuri la kwanza baya. Mimi nitegemea hapa mje kuniambia kwamba bwana mbunge, lile eneo tulionalo pale tunadhani hebu tuongezewe zile nyumba za nyuma tuzivunje ili shule yetu ikae vizuri. Nyinyi mnaniambia saizi wakati fedha zimeshaingia, na maneno aliyosema mheshimiwa diwani ni ya ukweli kwamba fedha zimeshaingia milioni 528 kujenga shule sekondari, watoto wenu wanatembea umbali mrefu. Nyinyi hapa hatua zenu zinalenga kusimamisha mradi. Mbwewe oye! Nasema haya kwa sababu meseji zenu zinanifikia, na bahati mbaya zaidi watu wa Mbwewe mnaandika message, tukiwapigia simu ili tupate maelezo ya ziada, ampokei simu, mnatukatia. Mbwewe oye! Vijana oye! Sikilizeni bwana, nikwambieni vijana wenzangu na wale wa Mbwewe ambao hawajui nini maana ofisi ya rais. Yale mavyombo yote mnaosikia duniani yamo wapi? Ofisi ya rais. Yaani wewe hata utumie simu uzime, ndani ya ofisi yangu mimi naiwasha simu yako na kutambua wewe nani. Sasa ili kuleta amani katika maeneo haya, sipendi kutaja jina la nani aliyekuwa anatuma message, maana alikuwa na unyama anatuma kwa mkuu wa wilaya, kwa mbunge, kwa mwenyekiti wa halmashauri, kwa mkurugenzi na sijui wengine wakina nani, mpaka mkuu wa mkoa. Unapata tabu ya nini? Na vikao ndio hivi vya kuamua. Sisi ndani ya serikali wajibu wetu ni mmoja tu. Mbwewe mkitaka, yani hata wewe kwa mfano hapo useme bwana nataka uwanja wa ndege. Sisi ndani ya serikali kazi yetu ni moja tu, kuja kujiridhisha kama maeneo ya kujenga uwanja wa ndege yapo na kwamba tunahitaji uwanja wa Mbwewe wapi, uwanja wa ndege wapi Mbwewe. Lakini nyinyi kazi yenu ndio hiyo hiyo. Labda mimi niseme jambo hapa. Hapa alikuwepo mzee Mwando. Mzee Mwando yuko wapi babangu? Yupo? Ah, sio wewe bwana, wewe mzee Mwando bwana. Neno mlonda mwananchiwa. Mwananchiwa alikuwepo hapa. Nyinyi wana Mbwewe kazi yenu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba diwani yule afanikiwi. Kila jambo zuri linalokuja Mbwewe linakwamishwa. Mwisho wa siku mkasema diwani yule hafai, akae pembeni. Akaja mdogo wangu hapa Mahamba, shughuli hiyo hiyo, kila jambo zuri hapa alitakiwi. Nakumbuka tulikwenda siku moja pale Changalikwa pale. Changalikwa pale tumesimama tu, mtu wa kwanza kupewa nafasi ya kusema anaambia mheshimiwa mbunge, huyo diwani wetu kauza eneo la kijiji. Kasema toba ya Rabi, diwani kauza eneo la kijiji. Najiuliza diwani anapata wapi hata hizo karatasi kuuza? Kwanza kwenda kumpa mtu eneo unaweza, kwa sababu vijiji si ndio hivi hivi. Hata mimi mbunge naweza nikaja akasema bwana, pale kwenye ule mnara pale kuanzia leo pale we mzee pako. Lakini taratibu za kiserikali ili achukue eneo lile, viko vikao vya kukaliwa. Kwa hiyo kama huyu mzee anachukua eneo lile pale, manake aliyetoa sio mbunge, kwa sababu mbunge hana hiyo amri ya kutoa eneo, ni serikali ya kijiji. Ndugu zangu wana Mbwewe, kiwanja hiki niliwahi kusema tena, mkutano wangu wa kwanza kabisa ndo nimechaguliwa kuwa mbunge, niliwaambia Mbwewe katika ufundi ambao mimi siujui, nyinyi wenzangu mnao kwa teknolojia gani? Nyinyi Mbwewe sindano inaweza ikawa jembe na ikalima. Sikuyasema maneno hayo? Leo miaka 7 baadaye Mbwewe mmeshindwa kubadilika. Sijui tufanyeje. Sijui tufanyeje wana Mbwewe. Kipi kizuri kwenu?
Nyinyi wenzetu huko Uchagani huko, mtanisamehe kama kuna Wachaga hapa, kama neno hili litakuwa limeuma, lakini huko Uchagani huko na Usukumani na huko kwa haya wanasifiana kwa elimu. Sisi wakati tunahangaika kujenga shule za kata, wale wenzetu kule kata zote tayari zina mashule na kata nyingine zina mashule mawili mawili. Nyinyi hapa mnahangaika mradi ukwame. Sasa nataka niwaambie wanambwewe, serikali imeleta pesa hapa. Kwanza hela zile hazirudi. Si mmeelewa vizuri? Hapa jambo lenu ni moja tu. Mjipange vizuri, shule inakuja. Kama wewe hutaki shule, mwambie mwanao asiende shule, ili aendelee kukaa pale barabarani, awe mjinga, aibe, alafu kesho kutwa maaskari wangu hao wamchukue wamfunge jela, ili ujue kwamba elimu ina umuhimu gani. Nataka nikwambieni wanambwewe, kilio chenu cha kuhitaji shule ya sekondari mlikisema mimi nikiwa kwenye mkutano hapa, mlikisema wenyewe, semeni kwamba mkusema. Maana msije mkasema kwamba ama mbunge huyu kovwiza haya novizira choni hapa. Nyinyi watu wa Mbwewe muogopeni Mungu. Nyinyi kipi mnachokitaka? Twambieni. Bwana mbunge, sisi hapa bwana tunachotaka ni kuendelea na ujinga wetu hivi hivi mpaka mwisho wa safari. Semeni. Maana hapa jambo gani zuri lifanyike Mbwewe? Hapa Mbwewe hapa imekuja miradi hapa, nyinyi hamuitaki. Yaani mimi mpaka wakati mwingine nasema au hawa mimi sijui ni wakate hivi niwapeleke wapi huko Andeni. Lakini mimi hapa nakwambieni, yani nyinyi Mbwewe mna bahati, kama sio nyumba hii ya shehe, wallahi nakwambia nyinyi mngekuwa mmeshakwenda Andeni. Serious nakwambieni. Lakini nyumba hii mimi inanihusu. Unajua wakati mwingine ndio bahati yenyewe. Kama ambavyo kule tunagombana kule. Maana kule Bagamoyo aliniambia wanataka kiwangwa. Nikamwambia kiwangwa siitoi ngo. Maana wanasema bwana sisi bwana mkitaka tupeni kiwangwa na nyinyi tutakupeni. Nikamwambia nyinyi Bagamoyo mna kitu gani cha kutupa sisi? Sasa niwaombeni sana wanambwewe. Hoja zenu za shule eneo dogo, sijui shule ile imejengwa wapi, zile zote mzoniandikia mimi kama kiongozi nimezipokea na maelekezo yatatoka ili yakashughulikiwe yamalizwe, lakini shule lazima ijengwe. Wekeni mstari chini, lazima ijengwe. Aidha shule hiyo wewe utaki, mchukue mwanao mpeleke huko anakotaka. Ziko shule nyingine Manga huko, ziko shule nyingine hata huko wapi huko Tanga, Lushoto, Singida na sehemu nyinginezo. Lakini hebu pendeni maendeleo, pendeni maendeleo yenu. Ndugu zangu, nataka nikwambieni, mimi labda nitoe mfano kwangu mwenyewe. Mimi napata akili ya kutambua kwamba huu ndio ulimwengu. Baba yangu mimi waziri, si mnaelewa vizuri? Baba yangu mimi waziri katika serikali. Vijana wote wale ambao wazazi wao walikuwa wamepata nafasi za serikalini, hakuna vijana ambao walikuwa wanajua umuhimu wa shule, kwa sababu wengi wao walikuwa wanafikiri kwamba shule au vyeo vya baba zao ndio vitawabeba mpaka maishani mwao. Leo hii sitaki kuwataja majina, lakini wako baadhi ya vijana niliosoma nao shule ya msingi na sekondari ambao baba zetu walikuwa na nafasi nzuri ndani ya serikali, wanakuja kunifuata wakati mwingine kuniomba niwasaidie japo 50,000 wakanunue chakula. Si mnaelewa vizuri? Mimi nimezikuta. Lakini baba yangu mimi alikuwa anatembea na mguu kwenda kufuata shule ili mimi mwanaye Ridhiwani nije kuishi vizuri. Lakini baba yangu hakuwahi kuniambia hata siku moja kwa mwanangu, mimi kwa sababu baba yako nina uwezo, nina nafasi serikalini, wewe starehe, hakuna mambo yote yatakayokukuta mabaya. Siku zote mama yangu, Mama Salma, alikuwa anapokwenda kuandaa masomo yake ya kufundisha kesho, kwa sababu mama yetu mwalimu, katika moja ya jambo la msingi alikuwa anasisitiza kwetu, Alikuwa anatuambia anataka watoto wake wote tuwe katika meza tusome wakati yeye anaandaa masomo yake. Kwa nini alikuwa anatuambia vile? Alikuwa anaitaka leo tunayoiona katika sisi. Mi leo hii ndugu zanguni, nataka nikwambieni, hata kama mambo huku yakiharibika, mi nimesoma sheria. Nikifika mi ofisini kwangu nachukua natundika cheti changu cha kusoma sheria pale na waita. Wale wanambwewe wanaolalamika wanakuja. Vipi mzee bwana hapa bwana mzee, mambo hayajakaa vizuri na nini, tunaandika pale kesi kama hizi za ndugu yangu huyu nani bwana mwenye mkono mbovu huyu. Nani? Nani? Ahmad Hamisi Miraji. Kama ndugu yangu bwana Miraji kesi zake anazoniambia hapa, au ndugu yangu baba yangu nani Chambwile, mimi kama mwanasheria ninafanya, na baada ya kuandika hata mistari miwili nikigeuka naambia bwana Chamwile, pamoja na kwamba tunatoka wote Mbwewe, lakini hii kalamu inatakiwa ilipe pesa. Nalipa pesa kama kitambi nafuga, maisha yanakwenda vizuri na wanangu watapata chochote wanachokitaka. Ndio uzuri wa kusoma. Sasa wewe mwenzangu ambaye hujasoma, mambo yakiharibika unakwenda wapi? Ndio matokeo yake sasa unaingia mashambani unakutana na kwa nani wanaitwaje? Mang'ati, mnaanza kugombana. Nataka nikwambieni ndugu zangu wana Mbwewe, hakuna kitu kitakachotukomboa wana Mbwewe kama elimu. Elimu ndiyo mkombozi wetu. Vitabu vyote vya dini dunia hii vyote, labda vile vya kwetu vile vya kule kwenye miti, lakini dini zote zilizo kubwa, Waislamu, Wakristo au wanaitwa sijui wa nini wale wa Sabato, sijui wa vitu gani, wote vitabu vyao katika neno kubwa linaloanzwa ni wanaambiwa binadamu wafanye nini? Wasome. Mitume yote iliambiwa soma. Sisi binadamu vitabu vyote tulivyoachiwa tumeambiwa tusome. Lakini Mbwewe hapa naona kitabu chenu ni tofauti. Kitabu cha Mbwewe hapa kinasema bwana elimu hapana. Sasa mimi nasema hivi, wasiotaka shule ikifika siku watakaa huku, tunataka shule toka huku. Na hata kama nitakuwa peke yangu, shule ile nitarudi tena mimi, nitasoma form 1 mpaka form 4, nitarudi form 1 mpaka form 4, lakini shule Mbwewe itajengwa. Maelekezo. Mkuu wa idara ya elimu sekondari, kama mamangu, ninachotaka kifanyike sasa ni kujiridhisha juu ya miundombinu yote iliyo tayari katika eneo lile. Ramani inayotakiwa shule iwepo, iwekwe, ijiridhishe katika mahitaji yote.